Seme tukiwa kwenye mitandao tusijisahau. Unaweza kuwa ukawa kwenye mitandao lakini usijisahau. Usiwaambie watu maneno mabaya, ukawa kashifu, useme oh, mimi nazo pesa sana, naweza kutumia sana, sijui mimi naweza kujifanyia sana. Usitukane mamba kabla hujavuka mto. Na hili la Nicole, hata sisi pia watu wazima, mimi niko kwenye mitandao, lakini ni somo kubwa sana kwa binadamu yoyote anaweza kumtokea. Kwa vile yeye ni kioo cha jamii ameonekana, lakini wako nyuma ya pazia, wako kina Nicole wengi sana, wanakula pesa za watu, wanahujumu, wanafanya vitu vibaya, wanatoa kashfa, lakini wao hawaonekani. Kwa Nicole ameonesha kuwa tusitendee watu baya. Tunahitaji, angefanya jambo jema leo hii zile milioni 43 sijui ngapi zingetoka just like that. Lakini hakuna mtu anataka kuchanga kwa sababu ameona kabisa kwanza kafanya dhulma, kachukua pesa za watu. Lakini pia niseme na hao mazumbukuku ulimwengu kwa huku, unamwamini vipi mtu kumpa pesa yako? Unatoaje milioni 10 we benki hakuna? Benki zilojaa tele, unachukuaje pesa ukampe mtu binadamu mwenzio kweli? Kuna kuaminika sasa hivi? Sasa hivi usimwamini hata ndugu yako uliyezaliwa naye. Kwa kweli Nicole nampa pole huko aliko, akitoka ana la kujifunza, akae kwa adabu, aseme maneno mazuri, ile kusema maneno mabaya na hisi ndio watu wanazidi. Mimi naona video zimekuwa nyingi, wanamuekti sana ule mdomo, ile shepu, lakini na hao pia wanaofanya hivyo wasijisahau, wasijisahau. Usiseme mtu wakati na wewe bado uko duniani. Ukishakata pumzi ndio huna lako jambo. Lakini mimi niseme tupunguze tena hii kumsema sema, tumwache sheria ichukue mkondo wake.